Kuna andiko katika ukisoma Qur'an sura 61 aya 9 inasema, huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinul haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikin, kwamba yeye Allah ndiye aliyemleta, ndiye aliyemtuma mtume wake kwa uongofu na kwa dini ya haki, ili dini ya haki ipate kushinda dini zote, ijapokuwa mshirikina atachukia. Tunaposikia dini ya haki inayozungumziwa pale si dini nyingine, ni dini ya Kiislamu kulingana na Qur'ani 3:19, inna dina inda Allahi lislam, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sasa kuna kipengele ambacho kinazungumzia pale, kinasema dini hii imekuja ama kwa minajili mikubwa yake ni kuifanya ishinde dini zote, ijapokuwa mshirikina atachukia. Ikiwa na maana gani? Kwamba kwa vyovyote vile lazima Uislamu utashinda. Nimekuwa nikitazama katika vyombo vya media na nimekuwa nikiona mambo ambayo Uislamu wanatumia kuhakikisha kwamba wameuangusha Ukristo na kuhakikisha kwamba wanaotaja jina la Yesu Kristo wametoweka kabisa. Wanatumia njia ya kwenda kufundisha maeneo ambayo wanajua walimu wa Kikristo hawapo. Sasa wanapofika kule wanatumia uongo, wanatumia hila, wanatumia vitu vingi, na unapata watu wanauacha Ukristo kila siku, tena kwa mamia. Maana target yao kwa mwaka wa 2015 ilikuwa ni kwamba kila siku wasilibishe watu 10. Na hilo kweli wamelifaulu pakubwa, maana wanasilimisha watu wengi sana. Sasa wanapoendelea katika mbinu ya kusilimisha kila siku, Wakristo na sisi kidogo tumelala, hatuondoki kutangaza ujumbe. Wametuuzia uoga, wametuuzia, yani unaposikia Muislamu ametajwa unasikia hapana, unasikia kutetemeka, unasikia kwamba hii hapana, wacha nikae kando, si usiki na mambo ya kuhubiria Waislamu. Sasa usipowahubiria unataka nani awahubirie? Maana ni wewe pamoja nami ndio tunastahili kutoka na kutangaza ujumbe huu. Andiko likasema liyudhhirahu ala dini kulihi walau kariha al-mushrikin. Dini ya Kiislamu imeletwa kushinda dini zote, ijapokuwa hata mshirikina atachukia. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima dini ya Uislamu ishinde dini ya Kikristo. Tumeona mbinu ya kwanza. Mbinu ya pili, Waislamu wameweka mikakati. Wanapoona kwamba, maana si hata wanapoona, maana imekuwa dhahiri Waislamu wameshindwa kutetea hoja zao viwanjani, wameshindwa, hilo niko wazi. Ukiona vile walikuwa wanaweka pale Hilltop Nairobi, siku hizi hawaeki, ilifungwa kabisa. Hata wanashukuru corona vile ilikuja ikafungwa, maana pale walikuwa wanaona kizaazaa. Ukienda pale Eastleigh ndio wameweka pale, ni duka lao, wanakaa pale kila siku kuhakikisha kwamba wana protect hiyo territory, na kwa sababu ni territory yao, Mkristo hawezi akaongea jambo lolote pale. Mkristo atakuwa ye kazi yake ni kugandamizwa ili asiweze kuzungumza yaliyo kweli. Sasa pale wameweka kikao pale kila siku kuanzia mida ya saa 10:30 mpaka saa 12:30 ni kutukana, kukashifu Kristo, na wameweka pale walimu wakali wakali, ambapo ukijaribu kuzungumza mara moja unaona unaondolewa pale. Sasa kwa sababu wamelemewa, vilikuwa ni vikao Eastleigh, Nakuru, wapi Waislamu walikuwa wamejaa. Lakini sasa kwa sababu ya jina la Yesu Kristo kutajwa kila maeneo, kuinuliwa kila sehemu, Waislamu wakaingiza uoga. Sasa kwa kuingiza uoga, wamechukua ili andiko lianze kufanya kazi, liyudhhirahu ala dini kulihi walau kariha al-mushrikini, ili kufanya ishinde dini zote ijapokuwa mshirikina atachukia. Jambo la tatu ambalo wanatumia, bado nataka nimalizie hapo, wameweka vitisho. Niliona mmoja ameandika kwa mitandao anasema Wasabato mahali popote, maana ni dhahiri wamegundua kwamba Wasabato ndio wanawatoa kijasho. Anasema Wasabato mahali popote watakaposimama na kuanza kuongea ubaya kuhusu Muhammad, yani kuongea ubaya kuhusu Muhammad si ati umeenda kumtukana, kusema tu Qur'ani sura ya 4:79 hakutumwa na Mungu kwao ni matusi tayari.
Tayari kwao ni matusi, hata unafaa upigwe ung'olewe meno. Kusema Uislamu ni dini ililetwa na Muhammad, hiyo umekufuru, umeharibu. Sasa wanasema mahali popote ambapo Wasabato wataweka mikutano itakuwa ni kupambana na wao, hata kama ni kwa mangumi. Ina maana wametamka fatwa kivyao vyao tu, hakuna ulama wale wala shekhe wala mufti ametangaza. Wao wenyewe wametangaza fatwa, pahali popote msabato atapatikana akitangaza ujumbe, akitaja Muhammad, akisoma Qur'ani, basi achukuliwe hatua kali. Hatua kali ni gani? Ni kama hii sasa nazungumzia sasa. Kuna mmoja hata sasa wakati nimejibu nikatoa hoja Qur'ani sura 4 aya 79, ananiambia atanishika. Sasa sijui atanishika kwa njia gani. Kutaja Muhammad si mtume wa Mungu. Wewe kwanza ulikuwa unataka niweke maspika nitangaze Kristo msikie, mjue Muhammad ndio mtume wa Mungu, ndio mtume wa mwisho. Ulikuwa unataka nifanye hivi? Hiyo siwezi kafanya. Muhammad si mtume wa Mungu. Ni nabii ndio, lakini si nabii wa Mungu. Yaani Muhammad, Owuori, Kanyari, hao wote ambao wanaanzisha mpaka madhehebu zao saa hii wote ni ngome moja. Hakuna kitu Muhammad anamshinda Kanyari, hakuna. Maana kama ni pesa anasema usiende kwa mtume mikono mtupu, lazima utoe kitu. Kanyari anasema aje? Tuma 310. Ni kitu moja tu. Kwa hivyo mimi siwezi nikasimama nikasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Siwezi hilo, siwezi kabisa. Kwa hivyo wanatumia mbinu ya kusema kwamba wote ambao watapatikana wakitangaza ujumbe, wakitaja Muhammad, wakisoma Qur'ani watakamatwa. Sasa hii tumeliweka wazi. Wewe kama uko na evidence ya kutukamata, basi njoo tukamate. Sisi tuko radhi, sisi sio wa kwanza kukamatwa, hapana. Hatutakuwa wa kwanza kukamatwa wala hatutakuwa wa mwisho. Hata tukiondolewa, hata tukimalizwa, neno la Yesu aliwezi likasimama, aliwezi. Walikuwa wanauawa watu 10, wanaokoka watu 100. Mkiwa watu 100, wanaokoka watu 1000. Kwa hivyo hata tukiondolewa, wengine watasimama na kutangaza ujumbe wa Yesu Kristo. Kwa hivyo Waislamu, njooni kwa Yesu. Yesu anawapenda, mimi ninawapenda, ila nachukia Uislamu. Lakini napenda Waislamu sana, ni watu wazuri, ni watu ambao Mungu anaweza akawatumia kutangaza ujumbe wa Yesu Kristo, na ndio sababu anawahitaji katika zizi lake, mubatizwe, mkuwe viumbe vipya. Hata wale walimu wa Kiislamu nao nisikiza, Yesu anawapenda, Yesu anawahitaji. Mkuje mfanye kazi yake na mbarikiwe sana. Tukutane katika sehemu inayokuja. Barikiwa.
Nipe ujasiri kama wa Daudi, nipe uvumilivu.